Karibu katika Ayo TV na millardayo.com, na sasa hivi niko Kigoma. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA. Nimekutana na John, mwanasanaa ambaye anatumia baiskeli kuonesha ubunifu wake na namna anavyocheza. Ametoka wapi? Ametoka Mbeya, na anatembea sana mikoa, wilaya, sometime anatumia baiskeli ama anapanda kwa basi, lakini amekuja kutafuta huku kwa kuonyesha sanaa zake. Lakini kitu kingine ambacho huwezi kufahamu ni katika ilikuwa mwaka 2015 aliweza kutoka Mbeya mpaka jijini Dar es Salaam kukutana na rais wa awamu ya nne, Dr. Kikwete. Walizungumza mengi kupitia hizi sanaa ambazo wanaonyesha, sanaa za baiskeli. Utafahamu mengi kupitia hapa hapa kwenye exclusive interview na Ayo TV. Niko na John kutokea Mbeya mpaka Kigoma, na imekuwa gumzo sana hapa mkoani Kigoma, namna ya hii michezo anayoonyesha, na utafahamu mengi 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 ambayo wafahamu kupitia interview inayorushwa hapa hapa kwenye Ayo TV. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA kutokea Kigoma, na hii ni Ayo TV na millardayo.com.
Mimi naitwa John Mwaipaya Tete, natokea Mbeya Songwe Viwandani.
Okay.
Ndio.
Kuanzia hizi shughuli ambazo umezifanya, ulianza mwaka gani kucheza na baiskeli mitaani, kuruka kama hivi? Ulianza mwaka gani?
Nilianza 2011 ndio nilianza kugundua, maana mimi ni mgunduzi wa kuchezea basikeli. Michezo nayoicheza ni ya kugundua, sijai kuona sehemu kwamba labda nimekopi. Kwa hiyo ni mchezo ambao nimeugundua. Kwa hiyo naweza kuchezea basikeli hiyo ya mkulima.
Okay. Na tukizungumzia upande wa baiskeli, unatumia baiskeli tu au kuna vitu vingine ambavyo unaweza kucheza navyo?
Mara nyingi huwa natumia tu basikeli na vifaa vingine ambavyo mchezo wake ambayo inaweza ikachezeka kwenye basikeli.
Baiskeli. Wewe unapita kwenye barabara au kwenye nini kwa kutumia baiskeli? Unapita sehemu gani ambazo watu wanataka kufahamu?
Kwanza naweza kutembea na basikeli kwenye barabara ya treni, lakini pia naweza nikapita hata kwenye ncha mbalimbali ambazo zinakuwa kama waya. Waya ikisema ifungwe huku na huku itulie vizuri, na uwezo wa kupita juu na basikeli.
Okay. Na kwa upande tumeona umetoka Mbeya mpaka Kigoma, ulitumia usafiri gani mpaka kufika huku na baiskeli yako kwa ujumla ulitumia usafiri gani?
Kutoka kwanza nilikuwa nimetokea Mbeya, nilipanda basi, basikeli yangu nilikuwa nimeacha pale Uvinza, kwa sababu nilikuwa nimeenda Kasulu. Kwa hiyo nikachukua basikeli Uvinza nikaendesha mpaka Kigoma mjini. Kwa sasa hivi naelekea huko Bukoba, lakini ni kwa sababu kuna rough road, kwa hiyo sitaendesha basikeli, nitapanda tu basi nitafika huko mkoani wa Kigoma, wana Bukoba.
Okay. Kwa nini uliamua kwamba uwe unafanya issue hii kupita mikoa mbalimbali? Ulichukua uamuzi huo kwa kipindi gani labda?
Nilianza kutembea mikoa hadi mkoa, ilikuwa ni 2015 ndo nilianza kutembea mkoa hadi mkoa. Ni baada ya kuona kwamba hichi ni kipaji, vijana wengine wanahitaji waweze kuona. Sio tu labda kuona tu kwenye TV, lakini hata nikija moja kwa moja mkoa hadi mkoa, vijana wataweza kujifunza, kwa sababu hii ni basikeli ambayo vijana wengi wanaitumia. Kwa hiyo kujua kwamba inawezekana hivi, wanahitaji mpaka waweze kuona, kwa sababu hizi ni idea, ni mawazo ambayo ni mawazo ambayo ni ya kufikiri, sio mawazo ya kusema labda kuna mtu alifanya labda na mimi nikaona na mimi nikafanya. Kwa hiyo wale watakao niona mimi kama mwanzilishi, itakuwa rahisi wao kuanza moja kwa moja.
Okay. Na unaingiza shilingi ngapi kupitia kazi hiyo ambayo unaifanya?
Kipato hakijulikani sawa sawa, kwa sababu vile watu wanavyoweza kujitolea ndo kipato kinaweza kuongezeka, lakini kama watu wanajitoa kidogo, kipato huwa kinabadilika badilika, hakijakaa katika kwamba labda ni kiwango fulani kila siku.
Lakini inalizisha ambayo inaweza kuendesha maisha yako, ndio maana unaifanya.
Kwa mimi upande wangu inaridhisha, tuseme maisha hayajasimama, yanaenda. Kuna baadhi ya mipango midogo midogo ambayo nikifikiria kuifanya naweza kufanikiwa.
Na una familia sasa hivi?
Na familia ya watoto watatu.
Okay.
Ndio.
Na hizi kazi labda ushakutana na viongozi ambao ukaonyesha ubunifu wao ambao unaofanya katika baiskeli hii.
Cha kwanza aliweza kuona Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete wa awamu ya 4 aliweza kuona. Niliweza kuonyesha hizi style, aliweza kuziona. Lakini pia viongozi wengine wapo ambao wamewahi kuona haya matukio. Ila nafikiri kwa Mheshimiwa Rais ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Na ulifikiria nini mpaka kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa Ikulu mpaka Ikulu? Mlikuwa na rafiki zako bado uko nao sasa hivi?
Rafiki zangu wako Mbeya, kuna mmoja anaitwa Alex Maenge, yeye ni mwimbaji. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Anapendelea sana kuimba nyimbo za tenzi. Kwa hiyo yeye yuko kwenye huo upande. Na yeye pia yuko vizuri katika kuendesha baiskeli. Huyu mwingine yeye huwa anaandaa tu ruti mbalimbali kama hizo, ruti mbalimbali akiamua kuandaa tour, yeye anaitwa Wiseman Luvanda. Kwa yeye nafikiri muda mwingine huwa tunawasiliana, anasema nipo Dar, muda mwingine Mbeya.
Okay.
Kwa hiyo naye hajatulia, huwa anazunguka zunguka.
Okay, sasa mlipanga hiyo namna ya kwenda Ikulu kukutana na rais mstaafu ama aliwaita yeye mwenyewe, ilikuwaje?
Tulipanga sisi wenyewe kwa sababu rais hawezi akakuita. Kwanza yeye anakuwa hakufahamu. Kwa hiyo hawezi akakuita kwa sababu hakufahamu. Kwa hiyo itabidi nyie ndio mfanye jitihada za kuweza kuonekana kwake. Kwa hiyo tuliamua sisi kama sisi kwamba tuamue, tuliandaa safari ya kumappreciate kwa uongozi wake.
Na kwa hapa Kigoma umeishi kwa siku ngapi labda au kwa muda gani?
Sasa hivi leo ni siku ya 8. Ni siku ya 8. Nimekuja tarehe 17 mwezi huu na leo tarehe 25.
Okay, umefikia wapi?
Ya nimefikia loji.
Loji. Okay, loji hiyo inagharimu shilingi ngapi labda?
Loji mpaka sasa hivi kwa gharama ambazo zitakuwa nimezitumia hapa zitakuwa zimefika kwenye 80,000. Pani pamoja na kulala na kula.
Nakula kwa siku ngapi? Siku 8.
Kwa siku hizo 8.
Lakini umeingiza pesa nyingi sana kupitia kazi hii sasa, kupitia mitaani kuonyesha kipaji chako hichi.
Mtaani kidogo fedha, na maana hizo zote nimeweza kuzipata hapa pa hizo 80,000 nimeweza kuzilipa, lakini pia na fedha kidogo tu ambayo imebaki, ambayo nyingine nitatembelea nauli, nyingine inakuwa ya matumizi ya nyumbani ya familia.
Okay. Na waga wanawafundisha vijana wengine kupitia hii sanaa labda ili wapate kufahamu kitu ambacho unakifanya. Na wenyewe wao wanafanya kama wewe.
Kwa sasa hivi bado haijatokea kwa sababu vijana wengi hawajaweza kujitokeza. Kwa hiyo nahitaji kama wanaweza kutokea, basi tunaweza tukawasiliana, alafu nikaja hapo walipo nikaja kuwafundisha moja kwa moja, kwa sababu hii ni talent ambayo mtu unaweza kumfundisha akajua.
Na kusajiliwa umesajiliwa?
Nimesajiliwa Baraza la Taifa la Sanaa BASATA, wananifahamu.
Okay.
Ndio.
Okay. Na kipi ambacho labda unaweza kuambia vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe kupitia hizi sanaa za baiskeli?
Cha kwanza wanatakiwa kwanza watafute baiskeli, maana haya matukio huwezi kujua kama una baiskeli. Kwa hiyo cha kwanza kabisa watafute baiskeli, alafu baada hapo waanze taratibu. Lakini kama watahitaji wajue kwa haraka, ni vizuri wakanitafute. 0752 38 88 30. Sasa hivi nitakuwa naelekea Kibondo. Nitakuwa naelekea Kibondo, baada ya Kibondo nitakuwa Kagera pale, alafu naweza nikarudi Geita, Mwanza, nikaenda na Musoma, alafu nitakuwa naenda napumzika nyumbani. Lakini pia kutokana na haya matukio watu wanaweza wakajipatia na CD tu ambayo nimeiandaa kama demo, mtu anaweza akabaki nayo kama kumbukumbu. Kwa hiyo watu wanaweza wakaipata kama watawasiliana mimi naweza nikawapatia, ila CD yangu ni ya kwangu binafsi, haijapatikana bado sehemu za kwenye maduka ya library hapa kwenye ma CD haipatikani. Hiyo nakuwa nayo moja kwa moja mimi mwenyewe.
Kwa Kigoma umeuza kopi ngapi?
Hapa kuna kopi 100 tu ndo ambazo watakuwa wamezinunua.
Na CD moja uwaga ni shilingi ngapi unafanya?
Wastani huwa nauza 2000 tu kwa bei ya kawaida tu ya kubalasi. Kwa hiyo 2000 kwa sababu kuiandaa ni gharama kidogo, na huwa naziandaa Dar es Salaam. Kwa hiyo kopi moja ni shilingi 2000. Huwa nasikiaga matamasha mbalimbali ya vipaji, lakini vipaji vyenyewe huwa wanalenga sana kwenye upande wa waimbaji. Ila kwa sisi wengine tunakuwa kama tumesahaulika, lakini mimi kwa upande wangu Mimi naweza nikamiliki jukwaa kwa muda mrefu, kwa sababu naweza kucheza mziki nikiwa juu ya baiskeli. Nyimbo yoyote ambayo wewe unaifahamu mimi naweza kuicheza nikiwa juu ya baiskeli na step tofauti. Kama mtu anaweza kacheza mziki akiwa juu ya baiskeli, basi ni msanii naye wa aina yake wa tofauti. Na pia watu wanahitaji sana kuona hichi ninachokifanya, ila tu ni kwa sababu sijapewa support, kwa hiyo nakuwa tu mtaani naonekana tu kama underground, lakini nina vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Hata ingewezekana niende Ulaya waweze kunishindanisha, basi kuna matukio naweza nikayafanya ambayo ni adimu, hata Ulaya hawana taarifa, kama matukio ya kuendesha baiskeli kwenye reli, kusimama juu, kuendesha baiskeli bila mnyororo. Tunaweza tukaanzisha mashindano ya kukimbia na baiskeli bila mnyororo.
Hiyo ya kukimbia na baiskeli bila mnyororo unaiweza?
Hiyo naiweza, na naweza kukimbia na baiskeli bila mnyororo kwa kupandisha mlima, sio na kwa kuteremka, kwa kupandisha. Kwa hiyo tunaweza tukaandaa kwamba kuna mashindano ya kukimbia na baiskeli bila mnyororo. Sasa watu huko waliko watataharuki, kwa sababu watakuwa wanawaza kwamba inaendaje, ndio mashindano tayari yameshatangazwa. Kwa hiyo ikitokea pale, nafikiri watakuja kushuhudia tu moja kwa moja.